Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, taarifa hizi zimekuwa ni gumzo kila kukicha. Cha msingi basi nakuomba tu subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati ndani ya masaa 24 hapa ndani ya Fredy Mastory. Bwana, ni kwamba ile taarifa ambayo ilikuwa ikimhusisha mtu mzima Harmonize kuhusiana na ngoma yake bwana ambayo ameweza kumshirikisha Ibra, ngoma ikienda kwa jina la Mdomo, baada ya kuweka rekodi kubwa sana ambayo haijawahi kuwekwa duniani, nazungumzia kutokana basi na kupiga views 1,300,000 ndani ya sekunde, yani chini ya dakika. Hii ni jambo lijawahi kutokea na ni rekodi kubwa sana kuweza kutokea hapa duniani, haijawahi kuwekwa na mtu yote. Sasa rekodi hapa baada ya kuweza kuzua gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii, baadhi ya wachambuzi wakaweza kuchambua sakata hili hapa. Sasa msanii Harmonize yupo mbioni basi kuweza kukaliwa kikangoni na BASATA, Baraza la Sanaa nchini Tanzania, wameweza kuingilia sakata la msanii Harmonize kuweza kufikisha views wengi na kudai kwamba watakaa naye chini na watachunguza kuna nini anafanya ama anatumia nini. Sasa kitu hiki hapa kimeweza kuwashtua watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakijiuliza BASATA wanaanza kuingilia masuala ya YouTube yanahusiana na nini? Lakini yote kwa yote BASATA wanataka waweze kufahamu ili tukio la Harmonize kufikisha views 1,300,000 chini ya dakika linasababishwa na nini? Huenda labda uweze ufahamu, labda kuna tuzo wanataka kumpatia ama kuna pongezi, lakini yote kwa yote wameweza kusema kwamba wanataka wakae naye chini na kuweza kufanya naye research waweze kufahamu ni kipi amekifanya ama ni kipi anatumia mpaka ameweza kupata watazamaji wengi ndani ya muda mchache. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kufikisha views hao ndani ya muda mchache, wengi wao wakijaji kwamba huenda basi walikuwa wamemiss sana mashabiki zake, kama ndivyo Harmonize alivyoweza kudai kwamba mashabiki zake wameweza kumisi sana na kumuonesha live. Hata hivyo hivyo ukifuatilia Ibra katika mahojiano yake baada ya kuweza kuachia ngoma yake ambapo naye aliweza kurekodi kwa kufikisha views wengi ndani ya muda mchache, lakini rekodi hapo imekuja kuvunjwa na Harmonize. Na aliweza kusema kwamba amekuwa na mashabiki ambao wamekuwa wakisubiria kazi zake, hivyo basi ni love ambao wameweza kuionyesha fans wake, kuonesha kwamba wameweza kumkumbuka, ambapo Ibra alikuwa na muda mrefu sana hajaachia ngoma, hivyo basi na kudai kwamba mashabiki zake wameweza kumisi. Hivyo basi baada ya kuweza kuona ngoma ile pale imeweza kuwekwa premiere, waliweza kuikimbilia wengi kwa muda mfupi, ikapata watazamaji si chini ya 500,000, si chini ya 500,000 ndani ya lisaa limoja. Ina maana nazungumzia ndani ya dakika 3 alikuwa tayari na views 300,000. Lakini Ibra rekodi yake imeweza kuvunjwa na msanii Harmonize. Sasa Harmonize ndio amekuja kuwa gumzo kubwa sana, na wengi wakidai ama wakijaji kwamba kwa nini inatokea ndani ya Konde Music Worldwide. Imetoka kwa Ibra, safari imekuja kwa Harmonize. Wengi wakidai kwamba amefoji, wengi wakidai amenunua views. Lakini kimtazamo ni kwamba YouTube hakuna kitu kinaitwa kununua views, na ukinunua views ama kuweza kufoji ama kutumia maroboti inakuwa ni tuhuma nyingine kunako YouTube, ambapo inaweza kusababisha channel yako kuwekwa unlist. Channel yako kuweza kuwa dominated, ina maana channel yako inakuwa haipatikani tena YouTube, wanakuwa ipo chini ya under review wakikagua. Baada ya kuweza kupata makosa unapata adhabu kali, huenda channel yako ikafutwa mazima, ama kama una ma IT, nazungumzia ma management kuweza kuingilia sakata lile pale na ama kupigwa faini kubwa endapo ukiwasiliana nao, kama itatokea bahati ya kuacha, basi utakuwa umelipa faini kubwa sana. Sasa sakata hili hapo Harmonize aweza akalifanya kutokana basi na kitu ambacho kinamfanya Harmonize anapiga viewers yao wengi. Kama nilivyoweza kukwambia katika video iliyopita ni kwamba msanii Harmonize amekuwa ni msanii mjanja sana, anakuwa akifanya promotion kabla ngoma kuiachia. Sasa kitu anachokifanya ni kufanya promotion katika nchi ambazo anakuwa amezilenga yeye, mfano India, Pakistani, Marekani pamoja na nchi zingine za mipaka ya nje ya bara la Afrika. Anachokifanya ni kuweka linki na kuweka title na kuanza kusambaza katika application ama app zile za kufanyia promotion. Hivyo basi ngoma ile pale na kujikuta inakimbiza viewers kwa muda mfupi, ambapo video yake inakuwa ipo unlist.
Maana ikiwa video ipo unlist inakuwa bado haijawa publish. Baada ya kuweza kuiweka publish inaonekana ndio umeiweka muda ule ule. Sasa kitendo hiki hapa Diamond Platnumz kimeweza kumweka katika maswali mengi, pia yeye mwenyewe akijadili na kudai kwamba Harmonize ananunua views kwa mara ya kwanza. Diamond Platnumz aliweza kusikika akidai kwamba msanii Harmonize amekuwa akinunua viewers ili aonekane na namba kubwa ya watazamaji kutokana basi na ukubwa wake wa channel ikiwa na subscribe ya milioni 3 tu, lakini amekuwa anapata viewers wengi kwa muda mchache. Hii inatokana na nini? Kwamba Diamond Platnumz anapata views ndani ya masaa 24 milioni 1 mpaka mwisho milioni 2, lakini ana subscribe wengi. Sasa hii inakuja vipi kwa msanii ambaye ametokea kwake ama amekuwa ni mwanae, anapata viewers wengi alafu akiwa na subscribe wachache zaidi yake. Sasa tukio hili hapa Diamond Platnumz aliweza kuweka moja kwa moja direct kwamba ananunua views msanii Harmonize. Sasa BASATA mpaka sasa tunavyozungumza, tunachosubiria matokeo ama majibu kutoka BASATA ni kwamba wameweza kumuita msanii Harmonize aweze kufika kule BASATA and then wakakae kikao ama kuweza kufanya research ambazo waliweza kuzisema kwamba wanafanya research ili waweze kubaini ni kitu gani anakitumia Harmonize ama anafanya nini. Sasa hatujafahamu. Baada ya kufahamu hilo kwamba anatumia nini ama kigundulika kama anatumia robot au ananunua views, itatokea nini ama kutatokea adhabu ama itatokea nini. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba YouTube wenyewe ndio wanapaswa kuingilia sakata hili hapa kama kumpa adhabu ama nini. Lakini BASATA inaonekana kwamba wanaingilia hii kazi inakuwa haiwahusu. Lakini siwezi kufahamu ni jambo gani labda wanataka kulifanya, labda wanataka kuja kumpa pongezi kwa sababu hii ni rekodi kubwa sana kupata kutokea katika karne hii. Yaani msanii yoyote barani Afrika hamna ambaye amewahi kufikisha, hata dunia nzima kiujumla, kupata views wengi ndani ya muda mchache. Sasa na nyie mashabiki, kama nyie mashabiki mmekuwa mkipaza sauti kubwa sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakidai kwamba Harmonize hawezi akanunua views, wengi wao wakidai kwamba ananunua views, na hii yote inatokana na mashabiki wa pande zote mbili, wale wa WCB moja kwa moja wakidai kwamba amenunua views bila kuangalia hili wala lile, kutokana basi na ushabiki, lakini wale wa Harmonize wakidai kwamba msanii Harmonize wamemkumbuka ama inaonyesha kwamba ngoma yake imepenya, kutokana basi na ukubwa wa ngoma ambayo ilikuwa ikisubiriwa. Mdomo ifahamike ngoma hapo wakati ilivyoachiwa audio iliweza kufikisha views wengi kwa muda mchache, lakini ilikuwa ni views 500,000 ndani ya masaa takriban 12, views 500,000. Sasa niandikie maoni na mtazamo gani kuhusiana na jambo hili hapa, kwamba Harmonize kanunua views ama nini kitaenda kutokea baada ya BASATA kuweza kukaa naye Harmonize na kuweza kufanya research na kugundua. Niandikie maoni sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati.